Wa Tanzania ametoa fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi wa uboreshaji miundombinu ya elimu nchini na kugharamia elimu bila ada kwa lengo la kuhakikisha kuwa watoto wote wenye umri wa kwenda shule wanaandikishwa katika madarasa na walioko shuleni wanasoma bila kizuizi chochote. Juhudi hizo za Mheshimiwa Rais zimesababisha kuwepo kwa mwitikio mkubwa wa uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la awali, darasa la kwanza na kidato cha kwanza na kuziba kwa kiwango kikubwa upungufu mkubwa wa miundombinu kama vile madarasa, madawati na matundu ya vyoo uliokuwepo awali. Serikali bado inaendelea kuhakikisha kuwa changamoto zote katika elimu zinaondolewa kabisa kwa kushirikisha wananchi katika maeneo yao na wadau wetu wa maendeleo. Na sasa hivi tumemaliza kuandaa mwongozo wa utoaji wa elimu ya kujitegemea. Tuko kwenye printing stage, tunataka kurejesha watu wapate ujuzi. Shule zote zianzishe miradi ya utoaji wa elimu ya kujitegemea kulingana na mazingira yako. Ukiwa mjini kamradi kako kazuri kwa lengo la kufundisha elimu ya kujitegemea. Watoto watoke pale wana ujuzi wao, anaweza kaenda akachapa kazi. Na kwa mabadiliko ya mitaala ambayo yanaendelea, hilo limezingatiwa kweli kweli na sera yetu. Mtoto hana cha kulinganishwa nacho. Ukikabidhiwa mtoto uwe na adabu, uogope na kutetemeka. Sema Mungu nisaidie. Mzazi, serikali imenipa mtoto huyu, haina ilichobakisha, haina ilichobakisha. Huyu ndio yeye tu. Kwa hiyo tumia utaalamu wako wote kuhakikisha rasilimali mtoto inasonga mbele kwa ushindi. Acheni ukatili. Enendeni mkawaambia walimu waache ukatili kwa watoto. Naona watoto wanakatiliwa mambo mengi. Watoto wanapigwa kama punda, kama mbwa, kama mnyama. Watoto hawana muda wa kuongea na walimu wao kwa uzuri, kwa upendo. Watoto ni kubebeshwa madaftari mizigo rundo, hata afikiri. Watoto ni kuamshwa usiku saa 10. Hajui kwamba ubongo wa mtoto unakuwa wakati amelala kwenye usingizi. Watoto kurudi nyumbani ni usiku. Watoto wakati wa likizo hawapewi likizo wapumzike na wao. Na utafiti umeonyesha ukimnyima likizo unamwandalia changamoto ya afya ya akili hapo baadaye. Mabegi makubwa ni athari mbaya kuliko. Kwa nini mnafanya hivyo enyi walimu wa Tanzania?
Ndugu mgeni rasmi, mkutano huu wa 9 wa mkoa na wilaya unatoa fursa kwetu sisi watendaji wakuu wa elimu kujifunza, kuchangia mawazo katika kutatua changamoto mbalimbali za kielimu ili kuweza kuboresha utendaji wetu na pia kuishauri serikali katika mambo mbalimbali ambayo tunaona tunayoshauri yataweza kuondoa matatizo mbalimbali ambayo yanaweza kujitokeza. Ndugu mgeni rasmi, kauli mbiu yetu ya mwaka huu ya mkutano mkuu wetu wa 9 ni uboreshaji wa miundombinu ya elimu unaimarisha ufundishaji na ujifunzaji, lakini pia kwa ustawi wa walimu na wanafunzi. Tunafahamu kwamba katika kuimarisha miundombinu na kazi ambayo inafanyika sasa hivi, walimu na wanafunzi wanapata mazingira bora ya kufunzia na kujifunzia na kufundishia. Hivyo basi, REDEOA inaunga mkono kwa dhati utendaji kazi wa Rais wa awamu ya 6, mama yetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika usimamizi madhubuti wa rasilimali na utendaji uliotukuka ambao umeleta maendeleo chanya katika nchi yetu, lakini pia imetuwezesha sisi